MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Leo tutajifunza somo ambalo kama tulivyosema kwamba leo tunataka tujifunze mwaka huu tuwe na vitu ambavyo tunasema ni vya kuzingatia mwaka huu ili uweze kuwa na afya madhubuti kabisa na afya ambayo ni muhimu kabisa. Yapo mambo matano ambayo leo tunatakiwa tujifunze hapa wote tuweze kuelewa vitu vitano vya muhimu kabisa ambavyo unapaswa kuvizingatia. Kwa hiyo topic yetu tutazungumzia mambo matano, sawa, ya kuzingatia ili uwe na afya bora, sawa, mwaka huu. Kwa hiyo tunaweza tukaandika 2024, mwaka huu. Vitu vingapi vya kuzingatia mwaka huu ambavyo unapaswa uwe unavizingatia? Cha kwanza kabisa ambacho unapaswa uwe unazingatia mwaka huu, cha kwanza tunasema mpango. Lazima uwe na mpango, mpango wa mazoezi. Mpango wa mazoezi. Namba moja, mpango wa mazoezi. Lazima uwe na mpango madhubuti juu ya kufanya mazoezi. Lazima uwe na ratiba maalum. Usipopanga maanake unapanga kufanyaje? Kufeli. Usipopanga maanake umepanga kufanyaje? Kufeli. Ukiwa na mpango madhubuti wa kuwa unafanya mazoezi, kwamba mimi nitakuwa nafanya mazoezi kila siku, muda gani, saa ngapi, kwa dakika ngapi, manake itakusaidia kabisa kujikuta unafanyaje, unakuwa na afya inayotakiwa kukaa vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa hii namba moja, hakikisha una mpango madhubuti wa kufanya mazoezi. Namba mbili, mpango juu ya uzito wako. Mpango juu ya uzito wako. Uzito wako. Hakikisha unajua BMI yako. Tunasema body mass index ni sawasawa na kuchukua kilo zako alafu unagawanya kwa urefu katika mili, katika mita ambayo una square. Kama urefu wako ni tuseme ni kama ni kilo zako ni 52, halafu urefu wako sentimita ni sentimita, let's say ni sentimita 160. Hizi ni sentimita. Maanake hizi ukishazichange kuja kwenye mita tutapata, manake tunasema ikiwa 1 tunasema 1 mita, sawa, ni sawa sawa na 100 sentimita. Sasa ili tuibadilishe hizi hapa 100 sentimita, tukishazibadilisha tutapata 1.6 nini mita. Sasa hii hapa mita utachukua sasa, kilo zako ni 52 unaweka hapa, utachukua 1.6 mara 1.6, jibu unalolipata hapa utachukua kilo zako 52 unagawanya kwa jibu ulilolipata hapa. Kwa mfano tukakulete hapo, tupate calculate hapo, jibu utakalolipata hapa ndipo utaligawanya. Utakapoligawanya hapo, tunaangalia sasa jibu utakalotokea. Ukipata body mass index ikiwa chini ya 18.5, ikiwa below hii, manake wewe una range kwenye underweight. Range, una range kwenye underweight. Sawa? Lakini Ukipata body mass index ambayo inaanzia 18.5 hadi 24.9, hii hapa maana yake tunasema hii ni health range, ambayo hapa utakuwa umerange kwenye range ambayo ni ya kiafya kikawaida, ambayo inakuwa ni ya kiafya zaidi, ambayo ina range hapo. Lakini ukipata jibu lako hapa, ukipata ikianzia 25 sawa hadi 29.9, hii tunasema hii ni overweight, uzito umezidi. Ukipata 30 and above and higher, wewe tunasema una range kwenye obese range, una range kwenye obese. Manake hapa unatakiwa na kazi ya kupunguza kilo sana. Sasa huu mpango mkakati, hakikisha unaijua BMI yako vizuri. Kama hujui, mfuate daktari, atakuelekeza how to know, jinsi ya kujua BMI yako ili uweze kukaa vizuri. Huu ni mpango uwe nao mwaka huu ili uweze kuwa na afya njema na muonekano unaotakiwa. Watu wengi huwa hawapendi muonekano ama mionekano walionayo, ni kwa sababu walifanya uzembe sehemu fulani. Kwamba upendi kujua una kilo ngapi, una urefu gani, upendi kujua. Kwa hiyo hii inapelekea mwisho wa siku inaleta shida sana kwenye afya. Mambo mengi yanaanza kuzorota. Unaanza kuvutia magonjwa mengi sana. Mtu mnene huwa ananyemelewa na kisukari bila yeye kujua. Mtu mnene huwa ananyemelewa na upungufu wa nguvu za kiume kama ni mwanaume bila yeye kujua. Mtu mnene huwa ananyemelewa na malazi mengi bila yeye kujua. Kadri uzito unavyoongezeka unakaribisha malazi mengi sana ambayo yanatakiwa yakushambulie ili ukae vizuri. Sasa hakikisha uwe unajua body mass index yako na ufanye juhudi kuweza kukaa kwenye range ambayo ni ya kiafya zaidi. Mpango wa tatu. Mpango wa tatu. Sawa, mpango wa tatu. Mpango wa kupumzika vya kutosha. Pumzika vya kutosha. Pumzika vya kutosha. Kikawaida mtu anashauriwa upumzike ama ulale angalau masaa 7 hadi 8. Hapo umepumzika. Na unapopumzika maana yake unaruhusu kusave vitu ambavyo aidha kwa siku nzima umejifunza, kwa masaa fulani umejifunza, kwa mazingira fulani umejifunza. Kwa hiyo inakusaidia kusave vitu ambavyo tayari umeshajifunza, na inakusaidia mwili kupumzika vizuri kabisa, na ili kesho yake uwe active, uwe mtu ambaye unakuwa alert, uwe na nguvu za kutosha. Hakikisha sasa uwe una ratiba maalum. Shida ni kwamba watu wengi hawapati muda kwa sababu hawana vipaumbele. Hakuna vipaumbele katika kazi, kwamba nitaanza hiki, nitafuata hiki, nitafuata hiki, nitafuata hiki. Kwa hiyo anaamka tu, hamna vipaumbele, ratiba ya siku haipo. Kwa hiyo unakuta shida inaanzia hapo, vitu vinarundikana, unorganized, kwa sababu shida hajaplan, hajapanga nianzie wapi, nielekee wapi. Hakikisha uwe na mpango madhubuti juu ya kupumzika vya kutosha. Mpango namba 4 ambao mwaka huu ili afya yako ikae vizuri. Sawa? Tunasema mpango wa mlo. Sawa? Mlo. Mlo. Uwe na mlo ambao ni sahihi. Unakula nini na unakunywa nini? Mlo na vinywaji. Vinywaji. Huu mwaka sio wa kunywa kunywa tu, unakunywa vinywaji ambavyo ni vinajenga afya na vinachangia kuimarisha afya. Vinywaji. Unakunywa nini? Unakunywa vinywaji ambavyo MB Tiba Ministry anafundisha ama unakunywa kunywa tu? Ipo orodha kabisa. Kuna infusion, kuna smoothie, kuna juice. Nimeelekeza pia lazima uwe na mpango madhubuti, ninakunywa nini and kwa nini.
Kumbuka kabla hujanywa kuna ile contents kwamba hiki kitu kuna contain vitu gani. Hakikisha uwe unajua kwamba nachokunywa hiki ndani yangu ya mwili ninaongeza nini. Kama ninaamua kwenda kunywa pombe, ninaongeza nini ndani ya mwili? Na hakuna siku ambapo hata mtu akakuta amepimwa akaambiwa huyo bwana ana upungufu wa bia mwilini au ana upungufu wa pombe mwilini. Hajawahi kutokea. Sijui labda daktari huko kwenu aliwahi kupima mgonjwa akasema huyo ana upungufu wa pombe mwilini, ana upungufu wa bia mwilini. Haipo. Ni vinywaji ambavyo vipo, lakini mwisho wa siku vinaleta athari sana na inaleta changamoto nyingi sana. Hakikisha uwe unajua ninakula nini na ninakunywa nini, na chakula kiwe ni sehemu ya tiba. Epuka kula dawa kama chakula, bali tumia chakula kitumike kama nini? Kama dawa. Hilo ndo swali ambalo inabidi uwe nalo. Kabla haujanywa, hakikisha unajua kwa nini ninafanya ninachokifanya. Sasa mpango wa tano na wa mwisho. Mpango wa tano na wa mwisho. Somo letu leo ni fupi sana. Mpango tano na wa mwisho. Tunazungumzia mpango juu ya attitude, mtazamo wako wewe. Mtazamo wako. Najua hapa kwenye mtazamo hapa kuna vitu vingi sana. Hapa mwandishi mmoja wa kitabu aliyeandika vitabu vingi sana anaitwa Covey, Stephen Covey, sawa. Ameandika katika kitabu kinachoitwa Seven Habits of Effective People. Amezungumzia aina mbili za watu ambao kuna reactive people na kuna proactive people. Hawa proactive people ni watu ambao wanaongozwa na malengo, ni watu ambao hawazungushwi na maisha na udhaifu wa watu wengine, ni watu ambao hawaongozwi na mazingira, ni watu ambao wanatengeneza fursa, ni watu ambao wana plan the day before, ni watu ambao hawalaumu na wanajua kwamba maisha yao ni wajibu wao 100%. Lakini pia kuna watu ambao ni reactive people. Hawa mindset yao haiko vizuri kabisa. Ni watu ambao wanaongozwa na madhaifu ya watu wengine. Ukikuta mtu hamshangilii, anaacha kwa sababu hajashangiliwa. Ukuta mtu analaumiwa, yani unakuta mtu ana ile hali ya kulaumu sana, yani anaona maisha kama si wajibu wake yeye 100%. Sasa watu kama hawa ni reactive people. Unakuta yani anaongozwa na madhaifu ya watu wengine, feelings za watu wengine. Akikutana na rafiki yake, au unaweza ukakuta asubuhi ameamka ana ile hali anajisikia vibaya, yani anaenda sasa, hali yake ya siku inategemea mtu atakayekutana naye kule mbele. Kama yule atakutana na mtu ambaye ana furaha, basi naye atakuwa na furaha. Akikutana na mtu ambaye ana huzuni, basi naye atakuwa na huzuni. Sasa ni kitu ambacho sometimes yani ni shida. Sasa hili eneo lazima uhakikishe unalishughulikia kabisa ili kuweza kuleta usawa mwaka huu, kwamba bwana, mwaka huu mimi ninakataa kuwa mtu ambaye ni reactive. Reactive people ni mtu ambaye anakwepa majukumu yake ya kuwajibika. Hataki kuwajibika. Anajua yani ni wajibu wa mtu fulani kumsaidia yeye. Unajua kuna mtu anachukua 100% kwamba ni wajibu wako wewe kunisaidia. Anajichukulia majukumu kwamba fulani au kaka au baba au mtu fulani ni wajibu wake yeye kunisaidia. Lakini kiukweli sio wajibu wake kukusaidia. Kiukweli yeye anapaswa kukusaidia, lakini sio lazima akusaidie. Kumbuka kuna watu mwingine hakusaidii leo, ila anatunzwa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo hupaswi kumlaumu. Sasa watu hawa hapa ambao tunasema kuna proactive na kuna reactive people. Hapa tunapata watu sawa. Sasa reactive kama nilivyoelekeza, lakini proactive ni kama nilivyoelekeza. Kwa hiyo hakikisha uwe na mpango madhubuti mwaka huu juu ya afya yako. Kumbuka afya ya akili inapokuwa vizuri, unakuwa uko vizuri pia. Unaweka nini kwenye afya yako hiyo? Mitazamo yako ipoje? Acha mitazamo ambayo Fanya unaamini kitu ambacho si sahihi. Kwa mfano, kuna mtazamo mmoja huwa napenda kuutumia katika mafundisho mengi sana, kwamba unakuta mtu anaamini kwamba matajiri ni watu ambao wana roho mbaya. Huo nao ni mtazamo ambapo mtu anaamini. Kwa hiyo huyu mtu maana yake atataka kuprove kwamba kweli matajiri wana roho mbaya. Kwa hiyo atatafuta njia ya kufeli ili aweze kuprove kwamba matajiri wana roho mbaya. Kwa hiyo atafeli. Sasa hii ni mitazamo ambayo ni lazima uishughulikie wewe mwenyewe, na sio kwamba kuna mtu mwingine atakuja hapo atashughulikia yeye mwenyewe. Hapana, lazima ushughulikie wewe mwenyewe ili kuweza kujiweka vizuri. Haya ni mambo matano ya msingi kabisa mwaka huu ili uweze kuwa mwaka wa ushindi. Hakikisha unayaweka kwenye diary yako ili kila siku uyafanyie kazi kabisa. Unakuwa unajikagua, unaweka tathmini kwamba nimefanya nini kuanzia asubuhi mpaka leo. Je, katika mambo yale matatu kipi nimekifanya? Lakini pia kuna vitabu, huwa angalau unasoma vitabu kwenye swala la attitude pia. Kwa hiyo kuna vitabu vingi sana, kuna waandishi wazuri sana. Huwa unasoma vitabu pia ujue napaswa kufanya nini kwenye mazingira fulani, aidha mtu amenichukia nataka nifanye nini, au nina hasira nataka nifanye nini. Zipo mbinu zinazofundishwa pia katika vitabu vingi sana. Huwa unasoma angalau kwa mwaka, ukisoma hata kitabu kimoja nitafurahi sana. Sasa unakuta mwaka mmoja hata kitabu kimoja hujasoma, hata peji moja hujasoma, na unataka ugrow, how? Inakuwa ni ngumu pia. Kwa hiyo ni mpango, ni mambo matano ya muhimu kuzingatia. Kama utakuwa ni mara ya kwanza kufuatilia ya mafunzo, ni kwamba hii ni channel ya MB Tiba Ministry ambapo huwa tunafundisha sehemu tofauti tofauti kuweza kuwaelekeza watu na tuweze kumove kwa pamoja. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.